Karibu tena mtazamaji, na shukran kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Visa vingi vya mimba za utotoni pamoja na dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Bungoma husababishwa na wanajamii wa karibu. Naibu wa kamishna ya kaunti ndogo ya Tongaren Gloria Kugun ameongoza mkutano wa kuwahamasisha wakazi dhidi ya madhara ya dhuluma na mimba za utotoni, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Emmanuel Juma.
Katika mkutano wa kuhamasisha wakaazi wa Tongaren kuhusu madhara ya dhuluma za kijinsia na mimba za utotoni, Naibu Kamishna wa Kaunti Ndogo ya Tongaren Gloria Kugun amesisitiza umuhimu wa kukabiliana na changamoto hizi zinazoathiri wasichana wengi. Kugun amewaonya wasichana wanaojifungulia nyumbani kuchukua jukumu la kuwalea watoto wao kwa kuwajibika badala ya kuwatelekeza na kwenda kutafuta ajira mijini.
Tumejaribu jinsi iwezavyo kuweza kuchukua hatua kwa wale ambao wanatekeleza maovu haya. Shida kubwa sana katika jamii zetu.
Kwa upande wake, Victor Ochieng, msimamizi wa shirika moja lisilo la kiserikali, amewataka wakaazi wa eneo hilo kujiepusha na mila potovu zinazochangia kuendeleza dhuluma za kijinsia.
Mambo ya utamaduni watu wanaweka sana karibu na roho zao, lakini huwa tunauliza kwamba kuna tamaduni yoyote hapa duniani ama hapa kwa Afrika ama hapa Tongaren yenye inasema utamaduni wetu ni kuchukiana? Mko nayo hapa ya kwamba asubuhi mkiamka mnaelezana kama jamii ya kwamba utamaduni wetu tusisahau ni kuchukia mwingine. Hayo ndio mazungumzo huwa tunafanya pamoja na jamii. Watu wajiulize tu maswali.
Alisisitiza kuwa juhudi za kukomesha dhuluma hizi zinahitaji ushirikiano wa jamii nzima ili kulinda haki na ustawi wa watoto wa kike nchini. Mkutano huo ulikuwa na lengo la kuelimisha na kuwapa uelewano wakaazi kuhusu athari za dhuluma za kijinsia na mimba za utotoni, huku viongozi wakihimiza uwajibikaji wa jamii nzima katika kuhakikisha wasichana wanalindwa na kupata fursa ya kujijenga kimaisha. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.